Habari za usiku huu, karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe. Klabu ya soka ya Simba imeondolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika baada ya kulazimisha sare nyingine dhidi ya UD Songo ya Msumbiji, lakini safari hii sare ya 1-1 haikuwa na manufaa kwa wenyeji na badala yake imekuwa neema kwa wageni wao. Hakika yamekuwa ni matokeo ya kushangaza kwa wengi kutokana na ubora wa Simba, lakini pia historia ya klabu hiyo kwenye uwanja wa Taifa. Simba ilianza kupoteza matumaini ya mashabiki wake mapema baada ya kuruhusu goli dakika 12 kwa faulo iliingia moja kwa moja golini. Dakika ya 86 Simba ikapata penati iliyofungwa na Erasto Nyoni na kufanya ubao wa matangazo kwa 1-1, lakini hesabu za magoli ya ugenini yakaing'oa Simba kwenye mashindano. Miongoni mwa malengo ya Simba msimu huu ilikuwa ni kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika.
For everyone, for the fans.
Ni masikitiko makubwa kwa kila mmoja, kwa mashabiki, kwa timu, kwa wachezaji na benchi la ufundi. Inasikitisha sana, sisi ni timu kubwa, kwa hiyo tutakuwa na mashindano mengine mwaka huu na tutatakiwa kucheza mashindano hayo kwa 100% kwa sababu sasa tupo nje ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo hatutakuwa bize sana, tunatakiwa kujikita na TPL na kombe la shirikisho la Azam Sports, na hayo yote ndiyo yatakuwa malengo yetu msimu huu.
For this season.
Sabíamos que
Nilijua Simba wana matatizo kwenye mbinu zao na wachezaji wangu wametumia matatizo hayo kuwaadhibu, na nashukuru matatizo ya Simba yametunufaisha kufuzu hatua inayofuata.
Obrigá-los a cometer erros.
Tumezungumza kwa kina kidogo na mchambuzi wetu wa masuala ya michezo hapa Azam TV, Ali Mayai Tembele, kupata tathmini yake kwa aina hii ya matokeo ya Simba, lakini pia nafasi ama mustakabali wa Tanzania kuendelea kuwa na uwakilishi wa timu nne kimataifa.
Simba tumeona hata mwendelezo, yani ukiangalia team performance imekuwa na mwendelezo kuanzia katika msimu uliopita ambapo iliondolewa kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo katika msimu huu hata usajili wake tuliona umezingatia mahitaji ya mechi za kimataifa kulikoni mechi za ndani. Ndio sababu usajili wa wachezaji kama vile kina Deo Kanda hata kina Shiboub ulikuwa umezingatia zaidi mahitaji ya mechi za kimataifa kuliko ni mahitaji ya mechi za ndani. Kwa hiyo kuondolewa katika hatua hii kwa kweli hakuna mtu alikuwa ametarajia, hasa ukizingatia kwamba mechi ya kwanza ambayo Simba ilicheza away, of course haikuperform vizuri, lakini ilifanikiwa kupata matokeo, kwa sababu unapokwenda katika mechi za away katika michuano ya yote ya vilabu katika bara la Afrika, cha kwanza huwa ni kuangalia basi kama wewe haufungi basi usifungwe, na kitu ambacho kiliwafanya Simba waweze kutoka na matokeo ya 0-0. Kwa hiyo matarajio yalikuwa ni makubwa, na tukiwa tunaifahamu Simba ambayo katika msimu uliopita iliweza kutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani. Hapa alifungwa AS Vita, hapa alifungwa Al Ahly. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ukiangalia timu hizo ambazo zilifungwa katika msimu uliopita, hapana shaka tunaona kabisa kwamba UD Songo ilikuwa ina uwezo wa kufungwa hapa nyumbani. Kwa hiyo matarajio yalikuwa ni makubwa, ingawa taswira ambayo ilionekana katika mechi ya leo ni ile ambayo inasema kwamba hizi high profile games, yani hizi mechi kubwa siku zote huwa one mistake one goal, two mistakes two goal, three mistakes three goal.
Yawezekana watu wasijali sana matokeo. Hofu ya wengi saizi ni nafasi ya Tanzania katika mashindano haya ya CAF, maana hii ni fursa adhimu ambayo imepata vilabu vinne. Sasa Simba mtu ambaye amechagiza ametoka, lakini KMC naye ametoka, zimebaki timu mbili. Wakati huo pia usisahau Kenya washindani, Ivory Coast washindani, bado wanazo timu.
Kweli ushindani ni mkubwa, ushindani ni mkubwa kwa kiwango fulani. Azam unaweza ukaona wameshinda comfortable. Ushindi ambao waliopata Azam kwanza dhidi ya Faisal Kenema ni ushindi ambao walishinda katika mechi ambayo walistahili kushinda. Ukiangalia performance yao katika mechi ya kwanza, especially kipindi cha kwanza hawakuperform vizuri, lakini kipindi cha pili, ile mechi ya kwanza walifanya mabadiliko ambayo yalipelekea timu kuweza kuperform, ingawa hawakupata matokeo, walifungwa. Lakini katika mechi ya marejeano mwalimu Etienne Ndayiragije alionekana kuweza kuwafanyia kazi yale matatizo ambayo yalipelekea timu kuweza kupoteza. Ndio sababu akashinda katika mechi ambayo ni moja kati ya mechi ambayo Azam iliperform kwa kiwango kikubwa, na ndio sababu baada ya mechi kumalizika pamoja na kufunga magoli matatu, lakini Azam walikuwa na shots on target zaidi ya 12. Hicho ni kiashiria kwamba walitengeneza nafasi nyingi na ndio sababu wakawa na shots on target nyingi za kuweza kufikia kiwango hicho. Kwa hiyo kwa Azam unaweza ukaona kwamba kumekuwa na mwendelezo, lakini kwa Yanga ukiangalia kwenda kucheza na Zesco na timu zote ambazo zinacheza katika ukanda wa COSAFA, unajua COSAFA amekuwa na mkakati wa kusaidia maendeleo ya soka katika nchi za kusini mwa Afrika ambazo ikiwemo hiyo Zambia, Zimbabwe, Malawi, Mozambiki, Botswana. Ukiangalia vilabu vingi vinatoka katika maeneo yale, kwanza vimekuwa vina falsafa yao.
Wanacheza mpira wa aina moja, na ndio sababu hata unaona kwa mfano hao UD Songo wanaonekana wao wote yani wapo comfortable kuchezea mpira, yani ndio aina ya mpira ambao wanaocheza nchini mwa kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kwa Yanga wana kazi ya kufanya na kazi ya kufanya hasa katika safu ya ushambuliaji, kama ambavyo Simba bado kumekuwa hakuna combination kuanzia katikati kwenda mbele. Hali kadhalika Yanga changamoto kubwa iliyopo ni kwenye kuanzia katikati kwenda mbele. Kwenye safu ya ulinzi hakuwezi kuwa na shida sana, kwa sababu principles za ulinzi ni kuzuia. Kwenye kuzuia huwa cha msingi ni kuhakikisha unazuia, zuia as much as you can. Kwa hiyo na uwepo wa wachezaji kama kina Kevin Patrick Yondani kumekuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu ni wachezaji ambao ni wazoefu, kwa hiyo wamekuwa wachezaji viongozi. Lakini kuanzia katikati kwenda mbele ndio changamoto kubwa ambayo mwalimu anatakiwa ifanyie kazi. Kwa hiyo kwa Yanga ukiangalia na Zesco wanatakiwa wafanyie kazi vitu hivyo kwa muda mfupi uliopo ili waweze kufunga magoli, kwa sababu hata hayo magoli ambayo waliofunga, goli la hapa kuwafunga wale Township Rollers ilikuwa ni goli la penalty kama nakumbuka, kwa hiyo ni set piece, na goli la kule away ambalo ilikuwa ni foul alopiga ambayo iliyofungwa kutoka nje ya 18.
Kwa hiyo ni rasmi sasa, Simba KMC zimeaga mashindano, lakini pia kutokea kule visiwani Zanzibar KMKM waliokuwa wakiwakilisha Zanzibar katika ligi ya mabingwa Afrika na wenyewe pia wameaga mashindano. Lakini klabu ya soka ya Yanga inarejea nchini usiku huu majira ya saa 7 wakitokea Gaborone, Botswana, baada ya kupindua meza kibabe na hatimaye kutinga raundi ya kwanza ya mchujo ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Kwa mashabiki wa Yanga, mnapaswa kuungana na wachezaji pamoja na msafara mzima kufurahia mafanikio haya kuanzia pale katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Usisahau kuwa hatua inayofuata watacheza dhidi ya Zesco United ya Zambia, timu ambayo inanolewa na kocha aliyewahi kupita Yanga George Lwandamina. Hali kadhalika mchezaji Taban Kamusoko ambaye amesajiliwa akitokea Yanga. Lakini jana baada ya mchezo wao wa Township Rollers ya Botswana kumalizika, Mwenye Zahera alipata fursa ya kuzungumza na mwandishi wetu Masudi Lihenye kuelezea tu siri ya mafanikio yake.
Walicheza mechi ya Champions League, hawakucheza mechi ya ligi. Mechi ya Champions League inafaa kujitolea sana, ya kwanza. Ya pili mchezo ile ni kitu ingine. Ila ile naliona kama ilikuwa vizuri kwetu ni ile tu objectif yetu. Tunaliambia wachezaji wiki mzima. Na meme kipindi ya pili hapa second half nikawaambia objectif ya kwanza ilishakamilika. Tulisema kama inafaa tuingize goli kwa uwanja huyu, tutaingiza goli. Okay? Ya pili sasa ni namna kila mtu atajitolea kwa kuweza kufunga. Tukakuwa metre 30 napaswa kuona wachezaji 9 kila mara, kila mara. Na ile tukakuwa tukisha endesha itakuwa problem kwao, watakuwa na mbio mbio, watatafuta kufanya vitu mbio mbio na kufanya vitu mbio mbio inalitaka tatizo. Wanaweza piga fasi, unapaswa pana pass, unapiga fasi, unapaswa piga, unafanya pass, ili itakuwa problem kwao. Na ile njoo wachezaji wangu walifanya vizuri, Mungu anasaidia, tunawina.
Lakini kule Botswana walikuwepo mashabiki kindakindaki wa Yanga, ambapo jaribu tu kuwavutia picha furaha yao baada ya kipenga cha mwisho cha mchezo kupulizwa.
Hii ndo kama nilivyowaambia kwamba ushindi ni lazima. Sisi ndo Yanga, sisi ndo together we can man. Yani hapa ndugu yangu, sisi ndo wasana. Tulisubiri Yanga na tulijua haya matokeo lazima yatokee, lazima iwe hivi.
Mimi ndo mpishi wa Yanga, nimepika siku 7 silali kwa ajili yao. Nimewapa chakula ambacho wenyewe wamefanya kazi nzuri. Yani ushindi lazima, daima mbele, nyuma mwiko. Yanga nambari 1.
Haya ni ya Yanga hayo. Tuangazie ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, mechi mbili zilizochezwa hii leo, tukianzia CCM Kambarage mkoani Shinyanga. Mwadui FC imeanza vyema ligi kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Singida United. Goli pekee la Mwadui limefungwa na Hassan Kapalata. Mwadui leo amelazimika kuutumia uwanja wa Kambarage Shinyanga, ikiwa ni maagizo ya bodi ya ligi ya kuwataka wachimba almasi hao karabati uwanja wao wa Mwadui Complex kwa kuujengea ukuta badala ya makuti yaliyopo sasa. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, makocha wa timu zote mbili wamezungumza na Mshike Mshike viwanjani.
Kama ulivyoona kikosi changu karibu kwa asilimia kubwa ni kikosi kipya, lakini bado nasema tumejaribu kuwatengeneza vijana kwa usiku ambao tumezipata na tumejaribu kuperform, lakini matokeo ndo kama hivyo. Wachezaji wamepata chance hiyo moja, wameweza kuitumia vizuri. Sisi tumepata baadhi ya chance kama mbili tatu, pia hatukuweza kuzitumia vizuri. Kwa hiyo mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa.
Mechi ya kwanza kwa kweli siwezi kuwalaumu sana wachezaji kwa sababu ukiangalia maandalizi tumefanya haraka haraka kwa muda mfupi, lakini tunavyokwenda na hivi muda ligi imesimama kidogo, tutaendelea kufanya vizuri zaidi marekebisho ili tuweze kukaa vizuri zaidi.
Mchezo mwingine umepigwa Samora Iringa, Lipuli FC dhidi ya Mtibwa Sugar na wenyeji wameibuka na ushindi mnono mabao 3-1. Magoli ya Lipuli yamefungwa na Paul Materez, Darius Saliboko na Rashid Saif Karihe, wakati goli la Mtibwa likifungwa na Ismail Mhesa. Tuangazie upande mwingine, lakini tukiwa tunasalia bado hapo hapo katika ligi kuu soka ya Tanzania bara, ni kufahamishe kwamba Ruvu Shooting wenyewe watafungua dimba dhidi ya Yanga Sports Club Jumatano ya Agosti 28 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Maafande hao wanaonekana kujiandaa vilivyo kwa ajili ya mchezo huo, wakiamini wanakutana na timu ambayo ina kiu ya kuendeleza mafanikio yake katika ligi ya ndani na mashindano ya kimataifa. Undani wa taarifa hiyo naye Mariam Songoro.
Timu ya Ruvu Shooting ya mkoani Pwani imesema kuwa ipo tayari kwa mchezo wake wa ufunguzi wa ligi kuu bara dhidi ya Yanga utakaofanyika Agosti 28 mwaka huu jijini Dar es Salaam.
Tumejiandaa vya kutosha, imani yangu tutacheza kwa ushindani mkubwa wa kiufundi na kimbinu. Mtu atakayekuwa amemzidi mwenzie atashinda huo mchezo, lakini sisi tuko tayari kwa hiyo game na tuko tayari kwa ligi kwa ujumla wake. Na kwa msimu huu mategemeo yangu mimi na wasaidizi wangu pamoja na wachezaji, mategemeo ni kufanya vizuri katika msimu huu wa ligi.
Hata hivyo, nilitaka kufahamu ni kwa nini timu nyingi zikiwa zimepangwa kucheza na timu kati ya Simba na Yanga zinakuwa na umakini zaidi ya timu nyingine. Mayanga anafafanua.
Mimi na wenzangu tumefocus ni kushinda mechi nyingi iwezekanavyo bila kujali tunamfunga nani. Sasa nikizungumza timu mbili, ina maana pia mimi na wenzangu na wachezaji tuweke akili kwenye timu hizo mbili. Tutakaposhinda na maana tutakuwa tumemaliza kile ambacho labda watu wanakitaka.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Naam, tumerejea na tuendelee na yale tulionayo usiku huu. Timu ya Dar es Salaam Corridor imeibuka mabingwa kwenye mashindano maalum ya soka yaliyomalizika mwishoni mwa juma hili katika viwanja vya JK Park Kidongo Chekundu jijini Dar es Salaam. Kwa ubingwa huo, timu ya Dar Corridor yenyewe imejishindia tiketi ya kwenda England kushuhudia mchezo kati ya Liverpool na Watford utakopigwa Desemba 12 mwaka huu katika dimba la Anfield. Michuano hiyo iliyoanza kutimua vumbi mwishoni mwa mwezi uliopita na kushirikisha timu zaidi ya 30 kutoka taasisi mbalimbali ilienda sambamba na mafunzo ya soka kwa vijana walio chini na umri wa miaka 17 yaliyofanywa na magwiji wa soka la Tanzania.
Tumekifanya cha kitofauti katika mwaka huu ni kwamba hapo awali tulikuwa tukileta legends kutoka Liverpool ambao kama mtakumbuka mwaka 2017 tulileta John Barnes na mwaka jana tuliweza kuleta Sami Hyypia, na waliweza kuwa na mafunzo na timu mbalimbali ikiwepo timu ya Serengeti Boys ya hapa hapa kwetu Tanzania. Lakini mwaka huu tumeamua tufanye kitu ambacho ni tofauti kidogo. Tumeamua kwamba tuweze kuwa
Labda Kibu nikupe taarifa nyingine ni kwamba mshindi wa Oryx na Tanzania Leaf Tobacco anakutana na timu ya Mwananchi. Huku upande wangu mshindi wa Kings game ya Kings na TCC atakutana na
soka hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini niseme kwamba huu sio mwisho wa kuleta legends kutoka Liverpool. Tunaangalia hapo mwaka kesho ambapo ni 2020 tuweze tena kuleta legends wengine kutoka Liverpool.
Lakini kwa upande wa mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa Leodegar Chilla Tenga amesema mafunzo ya soka ambayo yanatolewa na magwiji wa soka kutoka huko Liverpool ambao huletwa na wadhamini wa timu hiyo yana tija kubwa kwa taifa hapo baadaye.
Zidi kuwapongeza benki ya Standard Chartered kwa kutumia ufadhili wao wa timu ya Liverpool kuboresha soka hapa Tanzania. Nimekuwa nikifuatilia kwa karibu sana jinsi ambavyo benki hii imekuwa ikileta magwiji wa timu ya Liverpool hapa nchini. Mwaka juzi John Barnes alitembelea Tanzania na mwaka jana alikuja Sami Hyypia. Magwiji hawa walikuwa na ratiba zilizohusisha mafunzo ya soka kwa makundi mbalimbali ya watoto. Kwa timu za vijana wetu wa Serengeti Boys pamoja na timu nyingine. Ziara kama hizi kwa kweli zinakuwa ni za manufaa sana kwetu. Wataalamu kama hawa wakija hapa nchini kwetu wanaweza kuwafikia na kuwafundisha watu wengi kuliko ambavyo sisi tungewasafirisha vijana wote hao kwenda nje kujifunza.
Naam, tuangazie mengineyo tulionayo katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Nikufahamishe tu kwamba katika kudumisha uhusiano wa Afrika Mashariki na wachezaji wa zamani wa mpira wa kikapu hapa nchini, leo kulikuwa na bonanza ambalo lilijumuisha timu kutoka Tanzania na Kenya. Bonanza hilo lilianza tangu mwaka 2015 na limeshuhudia zaidi ya wachezaji 100 wakikutana na kukumbushia enzi zao. Lakini mengineyo, timu ya taifa ya vijana Tanzania chini ya miaka 15, kikosi ambacho cha umri chini ya miaka 15 kimemaliza kibarua chake cha kundi B kwa ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Rwanda katika mwendelezo wa michuano ya kombe la Challenge ambayo inaratibiwa na Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati, CECAFA. Tutakuja kuangazia taarifa hiyo kwa undani, lakini kwa wakati huu wacha turejee katika bonanza hilo ambalo limekuwa likifanyika tangu mwaka 2015.
Ni katika uwanja wa Gymkhana pembezoni mwa bahari ya Hindi katika ufuko wa Dengu Beach, ambapo wahenga wa mpira wa kikapu mkoa wa Dar es Salaam wamekutana hapa na wenzao wakiwaalika kutoka Nairobi, wakifurahia mchezo huu na kukumbushia enzi zao. Timu nne ziko hapa, wenyeji ambao wanatumia uwanja huu, Dar es Salaam Old Guards, lakini kuna Bahari Beach Veterans, kuna Temeke Veterans na Old School kutoka Nairobi ambao wanaitwa Nairobi Old Schools.
Nimekuja Bongo mwaka 2009 kikazi. Kwa hiyo nikawa natafuta sehemu ya kucheza kikapu. Nikawakuta ndugu zangu hapa Old Guards, tukawa marafiki, nikawa nacheza hapa. Nimecheza miaka kama 5 na nusu. Alafu baadaye nikarudi nyumbani, nikahamia Nairobi. Na kule Nairobi ndo nyumbani. Kwa hiyo wenzangu walikuwa na kule wanacheza kikapu. Baadaye sana nikawa nawaza vipi tena tunaweza tukafanya safari, tukaja tukacheza kikapu, nikawasiliana na watu wa Old Guards. Nikauliza kama vipi tunaweza tukawaalika Nairobi, lakini kwanza wakasema tuje sisi Dar es Salaam.
Kuna tofauti ya watu wanaocheza basketball na watu wanaocheza michezo mingine. Basketball kutokana na udogo wake, watu watano ndo wanacheza, hao watu watano wanaendelea kuwa marafiki maisha yao yote. Kuna watu hapa ambao mimi nimesoma nao toka sekondari, nimecheza nao UMISETA miaka karibu 30 iliyopita. Tumeenda chuo kikuu, tumecheza pamoja. Tumekuja tena kwenye maisha bado ni marafiki. Kwa hiyo basketball inatengenezaga urafiki na undugu fulani ambao unaendelea kwenye maisha. Kwa hiyo ungependa kama mzazi watu ambao mtoto wako anakuwa nao sasa hivi aje kuwa nao kwenye maisha hata miaka 30 baadaye, wanakuwa na huo umoja ambao unatengenezwa.
Lakini tofauti na michezo mingine inavyokuwa, ambapo watu huwa wanashindana kwa uwezo, ufundi, mbinu, na katika mchezo wa mpira wa kikapu hushindana katika mitupo na mirusho na ile mikuno, lakini hapa watu hawashindani kupigana konga, wanashindana miguuni.
Basketball ni mchezo ambao umejengwa kwenye viatu. Wacheza basketball wakubwa kina Michael Jordan, kina Kobe Bryant, kina LeBron James wanauza viatu kama sehemu yao ya kipato cha pembeni. Kwa hiyo unapovaa kiatu cha mtu fulani, kuna ile hali ya kujisikia kwamba wewe, yani hapo ukiangalia, mimi nimevaa kiatu cha LeBron James, mwingine amevaa Jordan. Pia ule ubishi wetu nani ni bora unaelezwa kwa ushabiki huo wa kiatu ulichokivaa. Kwa hiyo utakuta kuna mtu amevaa kiatu cha Kobe Bryant, na maana yeye anampenda Kobe Bryant. Mwingine amevaa Air Jordan kwa mfano, anampenda Jordan. Amevaa LeBron James, hivyo. Kwa hiyo sisi pia tunajiexpress kwa kupitia viatu vyetu, ni mtu gani unayemsupport.
Huku sasa najua basketball inakuanga mambo ya swag, inakuanga mambo ya lazima ukuwe na viatu salama. Najua basketball si kama game nyingine, hata ukiwa unatembea, ukiona tu watu wanatembea kwa mall na ni warefu, unaweza bainisha watu wa volleyball na watu wa basketball. Watu wa basketball wako na ile kutembea pole pole, ile viatu unaona ni majordan na hiyo sasa ndio sisi tunaelewa hapo sasa. Basketball ni ya hiyo. Sasa hivi tunasema
Anayechonganisha watu hawa washindane miguuni ni bwana huyu hapa.
Namshukuru Allah, alhamdulillah, biashara inakwenda vizuri kutokana na mashindano kama haya. Wengi wanakuja viatu wanakuwa wananunua, na wengine mashindano yao kama haya ndio wanakuja kucheza, kazi na mbana kwa anakuwa ule muda kwenda kununua viatu wana na viatu mashindano hana, kwa lazima kuwaletea, wananunua.
Na tukirejea katika taarifa ambayo inahusiana na timu ya taifa vijana Tanzania chini ya miaka 15, nimekuambia licha ya kupata ushindi wa 3-1 dhidi ya Rwanda, lakini rasmi Tanzania imeaga mashindano hayo ya CECAFA baada ya kumaliza watatu kwenye kundi B, hivyo inakosa fursa ya kuicheza hatua inayofuata kwa maana ya nusu fainali. Lakini kumbuka haya ni mashindano ya kwanza kufanyika chini ya uratibu wa shirikisho la soka kimataifa FIFA katika ule mpango wake wa maendeleo ya soka. Ni hayo tu, nikushukuru kwa kuungana nasi katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdullah Chikawe, siku mwema.